Na hiyo title tumehifadhi, tumeweka vizuri, tukipanga vile tutakatia watu wetu shamba, na tumefikia mwisho. Lakini tunapoendelea kwa safari hiyo, a group ama kikundi cha watu ambayo tunaita cartel wametokea, walafi, watu ambayo hawajali maslahi wa community, watu ambayo wameuza hii shamba kuhusia watu wasio wa Keekonyokie, wameenda nje kutafuta usaidizi kwa watu ambayo ni wa serikali, hasa wale ambayo wanakaa kwa Ministry of Lands. Zaidi ni PS moja ambaye anaitwa Nixon Korir. Nixon Korir amekaa katikati ya hawa watu na wameamua ya kweli ama kwa kweli kusema lazima tuwanyang'anye hawa watu shamba zao. Tumepigana kwa koti miaka nyingi sana, mpaka wakati tulipoenda tukamaliza mambo ya title. Title ilikuwa inatakikana kotini, tulikataa kupeleka title kotini. Tukaenda tena tukiwa na shida ya kwamba ni nani ambaye kiongozi. Wengine wamejitokeza kuwa machairman wa uongo kama huyo jamaa anaitwa Moses Monique na kikundi chake. So tulisimama kwa kesi kwa muda mrefu sana, miaka zaidi ya miaka 14, na mwishowe Environment Court katika kesi ya 410 walikuja kumaliza hiyo kesi na kusema muende mfanye uchaguzi. Tukarudi kwa wananchi na tukachaguliwa.
Ndio kesi ziko kotini na haturuhusu kuzungumzia jambo hilo likiwa kotini, lakini sasa pale kuna taharuki kwa sababu ukiona shamba ambayo unakaliwa makaratasi inapeanwa na watu wanaweka social media na wengine wanaambia wengine mjitayarishe kuhama na watu wanahangaishwa, sasa inakuwa taharuki. Ndio maana raia wametoka. Umeona hapa kuna kina mama, hapa kuna watu wote, hapa kuna watu 1000 na wametembea miguu mpaka Ngong. Kuna uchungu kwa sababu kuna mtu hana shamba, shamba yake ile yeye alipata ni hii ya Kibiko, ndiye anaishi, ndiye analisha watoto, watoto wanaenda shule pale, na leo unaambiwa ile shamba yako ya eka moja unakaa ndani, leo uko na ploti na ni mahali ingine. So sijui kama atahama, sijui atabomoa boma aje, sijui atang'oa nini. Na kuna wale hawana, kuna wazee wengi hapa ambayo wameishi hapa miaka yote tangu Kibiko ianze, na sasa wao hawajahesabika kwa sababu hawakuwapigia wao kura.
Tulifuata mkondo ama njia inayostahili kusajili wale ambao wanaostahili kusajiliwa, waliochaguliwa na watu. Lakini kwa sababu ya interest ya watu ambao wako katika Ardhi House walikataa kutusajili